Lakini wako bodaboda wachache, nafikiri sio wengi, ambao wenyewe nao wananyanyasa watu kijinsia. Wewe unakakuta katoto ka watu pale kamejiandaa kuwa daktari, kanakwambia kanataka kusoma kawe daktari, basi unaanza kukabeba kayo, njoo nikupe lift binti. Mtoto wa watu msamaria wa watu wanafikiri mtu anataka kumuokoa kumfikisha haraka kwenye ndoto zake za kuwa daktari. Anapanda bodaboda. Akipanda anamjua, oh, kumbe huyu ni muua ndoto. Unampeleka mahali kwingine, ndoto zake za daktari zimeishia pale. Aidha kwa lifti tu, kuwa baada ya hapa nitakuwa nakupeleka nyumbani, wewe kama unatembea kwa mguu utakuwa unapanda boda. Huoni hiyo starehe? Naye anasema la haula. Mimi kila siku ningetembea kilomita 2, leo napanda boda, Mungu anipe nini? Mwingine unamuongezea zaidi, unampa lifti lakini unamuongezea angalau na sahani ya chini sana la kutusaidia kwenye hili jambo tunalolizungumza leo. Aidha kwa nyie wenyewe kuwa waadilifu, kuwaona wale mabinti kama dada zenu. Hivi huwa mnaangalia nini hadi mnatamani? Unajua wasichana wazuri hivi wanaisha? Wamewahi kuisha? Si kila siku unaona aliyemzidi jana. Yaani unasema jamani sijaona kama huyu, leo unaona mwenye mguu. Yaani huu mguu, kesho unaona mwenye macho. Yaani macho haya sijaona. Kesho unaona mwenye kifua. Hawaishi. Ni kuamua tu moyo wako uambie mimi nimekomaa, wanawake ni wale wale, hata nibadilishe hamna kinacho. Mapishi mengi, mchele ni ule. Kwa hiyo ukishakana nafsi yako ukaiambia mimi nimeamua, hawa wanawake hata watofautianaje, macho yangu yanaona kitu kile kile, kwa sababu wazuri hawataisha. Ukiwa unakukuruka nao utaishia kuchoka tu. Sio hata imekuwaje, hata nguvu huwa haziwaishi, lakini inachosha. Kwa hiyo amueni kuwaona wale ni watu wa kawaida, ni dada zenu. Mungu kawapa maumbile tofauti, kwa sababu bahati mbaya au nzuri, na nyie ni mashahidi, hakuna mwanamke asiye na sifa walau moja, si ndio? Yaani akikosa mguu kapewa macho, akikosa macho kapewa nywele, akikosa nywele kapewa kifua, akikosa kifua kapewa kiuno. Yaani hamna aliye nyuma kabisa. Bodaboda wewe. Kwa hiyo ukitaka uendekeze utaumia wewe, kwa sababu kila siku utaona jambo jipya.
Naitwa Zamda Magoa, ni mratibu mradi kutoka shirika la Plan International. Siku ya leo tumefanya mafunzo na vijana wa bodaboda 200 kutoka halmashauri ya mji wa Geita ambao wanapatikana katika vituo vyetu 83 vya bodaboda.
Mshusheni mic kidogo.
Kwa hiyo lengo kubwa la mafunzo haya siku ya leo ilikuwa ni kuwajengea uwezo juu ya ufahamu wa masuala mazima ya ulinzi na usalama wa mtoto, lakini pia ukatili wa kijinsia. Lakini lengo lingine lilikuwa sasa ni kupanua wigo wetu wa ulinzi wa mtoto, tukiamini kwamba bodaboda ni watu ambao wanakutana na watu mbalimbali katika jamii. Kwa hiyo wao sasa wataenda kuwa mabalozi katika kutusaidia kupambana dhidi ya ukatili kwa watoto. Lakini tumefanya mafunzo na watu wa bodaboda kwa sababu ni kundi ambao kwa Geita hatujawahi kulifikia. Lakini pia tunaamini kwamba bodaboda ni watu ambao wana mchango mkubwa, tukiwaelimisha kwenye masuala mazima ya ulinzi wa mtoto, basi wataungana na sisi na wadau wengine wa ulinzi wa usalama wa mtoto katika mkoa wa Geita. Okay, tunafanya mafunzo kama nilivyosema mwanzoni ni kwa sababu hatujawahi kuwafikia, lakini pia tumepata takwimu kutoka dawati la jinsia, lakini pia ofisi ya ustawi wa jamii kwamba kwa kuanzia mwaka jana Januari 2021 mpaka Machi 2022 kuna kesi takriban 22 za vitendo vya ukatili ambavyo vimefanywa na watu wa bodaboda. Hivyo basi imetupa sisi hamasa kuweza kufanya mafunzo haya na vijana wa bodaboda, tuwape ufahamu nini maana ukatili. Pengine walikuwa wanafanya vitendo hivyo hawafahamu sasa kama ni ukatili. Kwa hiyo tumepata mafunzo haya sasa wafahamu ukatili ni nini, aina za ukatili, ili sasa waungane na sisi kuweza kupambana dhidi ya ukatili, waweze kuungana na sisi kupambana dhidi ya ukatili kwa watoto.
Labda wanafunzi au zinahusisha nini?
Hizo kesi 22 zinahusisha kutekeleza familia, wanaacha familia, lakini pia kutorosha wanafunzi.